Basi asante sana dada yetu Ann kwa wimbo wako mtamu ule. Mungu aweze kukujalia mazuri na neema yake iwe nyingi juu ya maisha yako. Basi mara tena tumekaribia mitamboni na najua ya kwamba umegojea mazuri toka mahali hapa Mataro TV, nami nataka nikuhakikishia kwamba siku njema ya leo hauondoki mikono mitupu, bali utapakuliwa kile ambacho kitaongeza faida katika maisha yako. Basi kumbuka, ni mahali hapa peke yake, mahali ambapo tunapunguza hasara na kuziongeza faida, na mahali ambapo haubishi hodi yako ni kuweza tu kuingia na kupakuliwa kile ambacho kimeandaliwa kikaandalika vizuri. Basi wapendao Mataro popote mlipo, nataka nichukue nafasi ile kuweza kuamkua. Jameni, habari zenu popote mlipo, na pia ni kuwakaribisha kwa mikono miwili na kwa moyo mkujufu. Basi najua ya kwamba jua imekuwa kali, msimu wa jua huu jameni limewaka vikali, lakini pamoja na hayo basi hatutanungunika, hatutateta. Tunajua kila wakati, kila jambo na wakati wake, na basi kuna wakati ambapo mvua sasa pia itakuja, na najua mambo itaendelea vizuri. Basi wote ambao mnapenda Mataro katika pembe zote nne za Kenya, basi jameni, mmekaribishwa kwa mikono miwili popote ambapo mnatupata. Jameni, endeleeni kuambia wenzenu tuko mitamboni, ili wengi wakajiunge na tukaweza kujumulika kwa pamoja katika vipindi vya siku. Basi walio katika Facebook, naomba usikubali kula chakula hiki peke yako, gawa na wengi marafiki wa Facebook ili tuweze kuandamana kwa pamoja ya katika yaliyomo siku njema ya leo. Basi wote ambao mko katika YouTube, nanyi pia nawaomba kwa heshima muendelee kuwashirikisha wenzenu, na pia muendelee kuwaomba nao wa subscribe ili tuweze kutembea kwa pamoja katika njia hii nzuri jameni. Basi wote ambao mnatupata katika Instagram, vivyo hivyo tunaomba mkawashirikishe wengi ili wote tukafanikishwe katika hali na mashauri ambayo tutapokea siku ya leo. Basi mlio katika TikTok, nanyi pia hatujawaacha nyuma, mmekaribishwa jameni katika mitambo ya Mataro TV. WhatsApp groups, nanyi pia mnaombwa muendelee kugawa hiyo linka ili wengi wakapate uponyaji wao. Basi tuvuke mipaka tuingie katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Wa Tanzania mpo jameni? Najua tayari mmegoja kipindi kwa hamu, na basi nami nataka niwaahidi mambo yatakuwa mazuri na hali zetu zitakuwa shwari jameni. Basi tuvuke upande ule mwingine wa Uganda. Waganda karibuni sana kule Burundi na Rwanda, nanyi pia mmekaribishwa kwa mikono miwili katika mitambo ya Mataro TV. South Sudan na kule Kongo, pasipo kuisahau jumuiya Afrika, Afrika yetu hii. Naomba wote popote katika nchi zote zile za Afrika mahali mnatupata jameni, msing'atuke mitamboni, mmekaribishwa kwa mikono miwili. Basi Warabuni kule nanyi vivyo hivyo hatujawaacha nyuma, mmekaribishwa sana mitamboni. Basi tuvuke maziwa makubwa makubwa yale, tuelekee nchi za kule magharibi jameni. Nanyi pia walio katika nchi za Amerika kule mmekaribishwa, Ujerumani, Uholanzi kule na nchi zingine zile. Jameni, basi mmekaribishwa sana kwa mikono miwili. Urusi, China kule, Pakistan, India, misho ya dunia kule jameni, mmekaribishwa mitamboni kwa mikono miwili. Basi kabla tujaingia katika ujumbe wa siku, naomba turejee upande ule mwingine wa studio, na ujiandae na kalamu na kitabu ili ukaweze kuna kili mawili matatu yatakayo kuongeza faida katika maisha yako. Basi tuvuke upande ule mwingine wa studio tuweze kupashwa kibao kinachoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Ihinda rĩa.
Basi asante sana Pastor Jarida kwa wimbo wako mtamu ule. Mungu aendelee kukubariki, neema zake zikawa nyingi juu ya maisha yako. Basi siku njema ya leo nataka niongee na wewe Mkristo popote ulipo, mahali ambapo unanitegea. Na siku ya leo nimekuja kwetu na swali nyeti ambao ndio kichwa cha ujumbe wa siku ya leo, na ujumbe ambao utaupata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 15 aya yake ndogo ya kwanza pale tushuke 5 pale na mstari 7 pia. Basi Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 15 aya yake ndogo pale ya kwanza tushuke 5 na 7. Basi hiyo ndiyo mistari ambayo nitaguzia. Na najua ya kwamba Mungu atatusaidia sana. Je, nimeuliza swali hili kwa Wakristo popote ambapo mnanipata. Je, utamfanyia Mungu nini mwaka huu? Hapo ndipo mahali ambapo tupo. Na basi maandiko yasema namna gani? Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili pale, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Huo ni mstari wa kwanza na wa pili hapo. Alafu mstari wa 5 maandiko yasema namna gani? Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari 7 maandiko yasema namna gani? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendwa. Mstari 7 nirudie tena, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendwa. Tuombeni pamoja. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lake Yesu Kristo na kwa unyenyekevu ndani ya nyoyo zetu tunasema ni asanti kwa muda na wakati huu ambao umeutoa ili tuweze kuumega mkate ulio hai kwa pamoja. Naomba Bwana unitumie kama chombo tu kuweza kunena na wote ambao watasikiliza ujumbe wa siku ya leo. Na basi nao nawaombea uwape amani na utulivu ili wakaweze kulipokea neno lako ambalo linaweza kuzaa zote faida ambazo tunazihitaji. Na basi kwa jina lake Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi naanza nitangulie kwa kusema namna hii. Kuna watu wengi sana walio makanisani ila hawajamuelewa Mungu na hawajaelewa kutembea na Mungu. Jambo la pili ni ya kwamba watu wengi hawajajua ya kwamba Mungu hana zabwelele. Hauwezi kulala alafu ukagojea Mungu atakuja na baraka, atakuzidishia zile baraka, umenawa patupu wewe. Mungu hana zabwelele. Kwa hivyo kama umekaa na mawazo ya aina hiyo kanisani, umechanganyikiwa na umenawa patupu. Sasa sikia vizuri, kama Mungu atakubariki inamaanisha umehusika, inamaanisha umetumika, inamaanisha umejinyima mengi ili ukaweze kutembea pamoja naye katika njia ile ya baraka. Na sikia vizuri, watu wa kawaida wale wanaelewa ya kwamba kama lazima afanikiwe, lazima atakuwa na mikakati na mipangilio ya mambo ya jinsi ambavyo anataka afanikiwe katika mwaka mpya huu. Na vivyo hivyo nataka niseme na mtu Mkristo unayenitazama nikwambie, najua umeandika orodha ya mambo mengi sana ambayo unatamani Mungu ashiriki kukutendea.
Una orodha ya mambo mengi sana ambayo ungetaka Mungu aingilie kati, alete baraka zake. Sasa swali langu ni hili, we unatamani Mungu aingilie kati, akubariki, akuongeze, akupe wingi wa mali, wewe nawe utafanya nini katika ufalme wa Mungu huyu ambao unatarajia aje jia yako, akuongeze, akubariki, akufanikishe? Wewe nawe utafanya nini katika ufalme? Na hapo ndio sasa Wakristo wengi wananawa patupu. Sababu gani? Wanakuwa na mambo mengi ambayo wanaomba kwa Mungu, ila hawajiulizi swali ndogo kama hili: sababu nimerudika kwa Mungu, mambo mengi haya ambayo nataka ingilie kati, mimi nami nitahusika kivipi kuendelesha ufalme wake, kuleta faida katika ufalme wake, na zaidi katika shamba lake nitatumika kivipi? Hayo ndiyo maswali ambayo nataka ujiulize tangia siku ya leo, sababu kuna watu wengi watamaliza mwaka huu na hasara tupu, sababu Mungu hatakuja tu njia yako na njia yako peke yake unayolia tu na unayotaka Mungu aingilie kati. Mungu atakuuliza swali, je, nami kwangu utashiriki nini? Katika shamba langu utahusika wapi? Utatumika wapi? Ni faida zipi ambazo utaongeza katika ufalme? Na sasa hayo anatuelekeza sasa katika maandiko. Maandiko yasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kumbe jameni, maandiko imetuletea wazi wa maneno. Yesu mwenyewe ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye aliangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, anasema yeye mwenyewe ndiye mzabibu wa kweli, naye babaye ndiye mkulima. Na anaposema ya kwamba tawi lolote ndani yake lisilozaa huondolewa, inamaanisha nini? Inamaanisha Mkristo yoyote aliye ndani yake Yesu Kristo na hazai mazao ya kupendeza mbele za Baba yetu, yule Mkristo ataondolewa. Na hapa hasara, watu wengi watapokea hasara vile hujaona, sababu watu wengi tumedanganyika makanisani, tumejaa makanisani, tunataka miujiza, mtumishi wa Mungu afanye miujiza, mtumishi wa Mungu atumike na Mungu tuponywe, mtumishi wa Mungu atuombee baraka, mtumishi wa Mungu afanye hiki na kile, ila hatujajiuliza jameni, mimi kama tawi ndani yake Yesu Kristo ninahusika wapi? Ni kazi ipi ambayo natakiwa nifanye? Ni faida ipi ambayo natakiwa niongeze katika ufalme? Maswali kama yale haina wengi jameni. Wengi ni wale ambao wanajitakia makuu toka kwa Yesu, toka kwa Mungu. Baba nibariki na gari, Baba nibariki na baskeli, Baba nibariki na bodaboda, Baba nibariki na hii jameni, dalada, Bwana nibariki na daladala mwaka huu. Basi yote hayo umeomba ubarikiwe nayo wewe kama mwanadamu na kama tawi ndani yake Yesu Kristo. Mwaka huu ni resolution gani ambazo umefanya kuhusu ufalme wa Yesu huyu? Ni mambo yapi ambayo umetenga na kusema mwaka huu kanisa mahali Bwana umeniweka nitafanya hili na lile na lingine? Basi mahali ambapo Bwana umeniweka kwa shamba lako nitahusika kwa njia hii na njia ile pasipo mtu kunifuatilia. Sasa sikia vizuri, we umemwandikia mengi ambayo unataka ahusike na hakuna mtu anakufuatilia kuyaandika yale. Yale ni matamanio ya moyo wako, na hautaki mtu akusukumia hata akukumbushe yale ambayo unamwambia Bwana akutende. Vivyo hivyo, haina haja usukumwe na mchungaji ili ushiriki kazi ya Mungu. Haina haja usukumwe na wazee wa kanisa ili ufanye kazi ya Mungu. Haina haja usukumwe na wengine washirika ili ufanye kazi ya Mungu. Inatakiwa ujitoe mhanga jameni, kuweza kutekeleza majukumu na kuweza kuhusika katika kazi ambazo ni nyingi ndani ya nyumba ya Bwana ama shambani la Bwana.
Kwa hivyo nataka niseme na wengi ambao mmetulia tu makanisani, kuna uwezekano uliondolewa kitambo, sababu maandiko yanasema namna gani? Tawi lolote ndani yangu lisilozaa huondolewa. Yawezekana umebaki na ushuhuda, uliondolewa kitambo. Mungu amenituma nikuje tusemezane kabla muda haujakuondoka, ukaweze kurejea njia zake na ukaweze kutubu, na ili akishakupa msamaha, jameni, ukarejelee sehemu iliyo yako, na sehemu yako ni ya kuzaa. Kwa hivyo mnisikie vizuri, sababu kuna udanganyifu wa kila aina na shetani naye anajua kurembesha mambo na maneno. Nisikieni vizuri, neno haliwezi kusema uongo. Sisi wanadamu tunaweza kusema uongo, ila si neno. Asemapo Yesu Kristo, tawi lolote ndani yangu lisilozaa huondolewa. Hivyo ndivyo ilivyo. Utabaki memba wa kanisa, lakini kwa kitabu chake haupo. Utabaki mchungaji, lakini kwa kitabu chake haupo. Utabaki kiongozi wa wamama, lakini kama hauzai mazao inayolingana na toba, jameni, utabaki kiongozi wa kina mama, utabaki kiongozi wa wazee, ila jehanamu inakugoja. Uliondolewa kitambo kama haujajua kuzaa jinsi itakavyompendeza. Na kwa hivyo, sababu sitaki nikupeleke mbio, leo hii nimekuja kusema na wote tulio makanisani, mkumbuke maneno haya. Kama wewe ni tawi, sababu usidanganyike, membership ya kanisa ni tofauti sana na kuokoka na kuwa tawi ndani yake Yesu Kristo. Mimi sisemi kuhusu kujiunga na kanisa na kuwa memba. Mimi nasema habari ya kuokolewa na kufanyika tawi ndani yake Yesu Kristo, sababu dini nayo ina fujo zake. Dini haijalishwi sana na watu kuzaa mazao kwake Yesu Kristo. Dini inajalishwa ni wangapi watakuwa washirika. Sikia, Mungu hana haja na washirika. Mungu ana haja na watenda kazi. Na popote unaponifuata, uliza aliye karibu, amba mwenyewe ujiulize, mimi ni mshirika ama ni mtenda kazi? Sababu kuna tofauti kubwa sana mbele za Mungu kati ya mshirika na mtenda kazi. Na ndio unasikia katika Mathayo Yesu anasema, ombeni Bwana wa mavuno awalete watenda kazi. Jameni, kumbe Mungu hahusiki na washirika. Mungu anahusika na watenda kazi, na ndio hawa sasa maandiko inasema ni matawi yaliyo ndani yake Yesu Kristo, na kama tawi halitazaa litaondolewa. Sasa jiulize, mimi ningali nipo ndani yake ama niliondolewa? Na utajuaje kama ungali uko ndani yake? Utaelewa kulingana na matendo. Usiulize watu maswali, utajua kulingana na matendo. Na jambo la kwanza kujua kama uko ndani yake ni kuhusika katika shamba lake, bustani lake. Unafanya kazi ipi? Ni mipango gani ulio nayo kuhusu kazi yake? Ni mambo gani ambayo unataka kuongeza katika ufalme wake? Ni nafsi gapi ambazo zitaokolewa kupitia kwako? Sababu shughuli kubwa ni kuwafanya watu wanafunzi wa Yesu. Hiyo ndiyo shughuli kubwa, tuwahubirie wenye dhambi, tuwalete katika ufalme, wakamjue Mungu huyu wa msamaha, Mungu anayesamehe, na wakafundishwa wakalelewe pia nao kuzaa zaidi. Basi nikome kidogo, turejee upande ule mwingine wa studio ili tupokezwe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Oh, nakupenda Yesu, ni kweli unanitosha. Oh, yema yantorobo seka yante.
Ni wewe unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe unatosha, Ni wewe unatosha.
Maishani mwangu shukrani ni kwako, kwa kuwa wewe ndiwe unatosha.
Asante sana dada yetu Sade, Mungu akubariki sana. Hapa nataka tuguzie jambo ambalo pengine halitakufurahisha sana. Maandiko yaendelea kusema namna gani? Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili likazae zaidi, ili lizidi kuzaa, that is. Aha, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nataka niseme na mtu hapa, kama lazima uzae, kuna mambo haya lazima ujue. Hauwezi kuzaa ukiwa mchafu. Hauwezi kuzaa ukiwa mtu wa kujichanganya. Hauwezi kuzaa ukiwa mtu ambaye dhambi ni sehemu ya maisha yako. Maandiko inasema lile tawi ambalo huzaa litasafishwa ili likaweze kuzaa zaidi. Na hapa ndiyo mambo yalipo jameni. Nataka tusemezane ukweli. Amesema mwenye neno ya kwamba kama utazaa na uzae zaidi lazima utasafishwa. Na hapa ndiyo nataka tuelezane ukweli, sababu siku ya leo wokovu ni wa kila mtu. Nataka niseme vizuri na mnisikie. Wokovu jameni una gharama kubwa, sababu kama lazima usafishwe, linamaanisha dhambi itakuwa adui wa maisha yako, na dhambi haiwezi kukolea ndani yako kama utazaa mazao. Usherati hauwezi kukolea ndani yako na uzae mazao. Mambo mengine ya unyang'anyi na utapeli haiwezi kukolea ndani yako na ukazae mazao. Kwa hivyo kuna maisha lazima uyahame ili ukaweze kuzaa mazao. Kuna maisha lazima uyahame, na kuna tabia na mienendo lazima uweze kuhama ili ukaweze kuzaa mazao. Sababu gani? Maandiko inasema wanaozaa basi watasafishwa. Kuna mambo ambayo watu kawaida watashiriki ila wewe hauwezi kuyashiriki. Kuna mambo kama wewe ni tawi kanisani na unazaa, kuna mambo mshirika kawaida atashiriki lakini wewe hauwezi kushiriki. Kwa nini? Ni kwa sababu tawi haliwezi kuzaa likiwa limechanganyika. Tawi haliwezi kuzaa likiwa lina uchafu. Tawi haliwezi kuzaa likiwa linadumu katika dhambi. Mambo hayo lazima uyahame ili anayekusafisha afanye uzae zaidi. Kwa hivyo kuzaa katika ufalme si wenye dhambi wanaozaa, ni wale ambao wamekubali kulipa gharama, wale ambao wamekuwa na chuki na dhambi na kuchukia dhambi, wale ambao wamesurubisha mili yao msalabani ili wakaweze kusikia sauti yake Yesu na kuweza kuifuata. Sababu gani? Kuokoka ni jambo moja, lakini kusurubisha mwili msalabani ni jambo lingine. Na huwezi kuzaa mazao na mwili ungali unanena na tamaa zake. Lazima usafishwe ili ukaweze kuzaa matunda yatakayopendeza. Hauwezi kukaa kwa mwili na unafanya mambo na vituko, unafanya mambo na masturbation na mambo mengine ya machafu machafu, alafu unasema wewe ni mshirika kanisani, wewe kanisa lako ni lile. Sikia vizuri, dini haina shida na tabia zako zile, sababu wakati wowote umetimiza sheria za dini wewe ni sawa, lakini sio hivyo kwa wale ambao Bwana amewafanya matawi ndani yake. Kama utakubali kuokolewa na wokovu ulio kamili, nataka Kwambia utasafishwa, maovu yote ambayo umekuwa ndani yake utasafishwa, na sio kitu ambacho kinapendeza, kinaumiza. Utalia, sikwambii hautalia, utalia. Sikwambii hautahuzunika, utahuzunika, sababu mahali kuna kusafishwa. Aha, jameni, kuna uchafu lazima utolewe kwa nguvu. Kuna mengine lazima itabidi ikatwe sehemu ili ukapate kusafishwa vizuri. Mambo ya kusafishwa haitaki mtu muoga, haitaki mtu wa nia mbili, haitaki mtu ambaye ni wa tamaa za dunia hii. Mambo na kusafishwa jameni, itakugharimu na itanigharimu, ila mwisho mwisho maandiko inasema tutazaa sana. Jameni, kumbe tukipitishwa katika moto, basi Mungu jameni, hatuleti katika moto ule atuangamize, anatusafisha. Anapotupitisha katika majaribu, sababu hizo ndio njia zake za kutusafisha. Majaribu yale hayaleti atuangamize, yanatusafisha. Anapotupitisha katika hali ya kukosa ama katika hali ya kuhitaji, jameni, sio eti anataka kutuangamiza, anatusafi ili tukazae zaidi. Wakati mwingine tunapodhihakiwa na kutukanwa kwa ajili ya uokovu huu, jameni, kumbe mambo yale Mungu hayakubali kwetu ili atuangamize, ila yanatusafisha. Basi mambo haya usisahau, kama lazima ubaki tawi litakalozaa zaidi. Jameni, jitayarishe, jiandae. Kuna baadhi ya mambo mengi ambayo hutaelewa, ila mwisho mwisho ukikubali na ukiwa mvumilivu, jameni, usafishwe, utazaa zaidi na Mungu atapendezwa, nazo baraka zitakuwa nyingi kwako. Mstari wa 5 maandiko yanasema namna gani? Mstari wa 5 maandiko inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hii maandiko yanajirudia. Jamii, nataka niwaambie, haijalishi maarifa ulio nayo, haijalishi fedha ambazo uko nazo, haijalishi mafamilia mali umetoka, kama hauko ndani yake hauwezi kufanya lolote katika ufalme wake. Unaweza kufanya mengi katika dunia, lakini si katika ufalme wake. Unaweza kufanya mengi katika dunia ya dhambi, lakini si katika ufalme wake. Katika ufalme wake, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue, lazima mshikamane. Hapa kwa hapa. Wanasema vijana bampa kwa bampa, na ndiyo ukweli. Tawi linashikamana na mti ni kama ulimi na mate, chanda na pete. Jameni, basi haigawi kuwili. Tawi na mti hawagawi kuwili, wameshikamana. Lazima ushikamane na Yesu. Ushikamane pasipo kugawa, sababu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Hata mimi ninayeleta ujumbe, pasipo yeye mimi siwezi lolote. Siwezi kulihubiri neno, siwezi kutangazia wenye dhambi waache dhambi zao. Lakini nikiwa ndani yake naye akiwa ndani yangu, nitakwambia ukweli wa mambo, nitakwambia dhambi ni dhambi, na nitakwambia wacha dhambi ili ukamuone Bwana. Na basi ni ujumbe kama huu, unajua wengi hawaufurahii, wengi hawautamani, sababu wamekuwa na jumbe za kuambia mwaka huu utainuliwa, mwaka utanunua gari, mwaka. Ndiyo, sikatai mambo yale, lakini msikie vizuri, kuna masharti ambayo yamewekwa kama baraka za Mungu zitatembea pamoja nawe, na sharti ambalo limewekwa ama masharti ambayo yamewekwa yako katika mstari wa 7 inasema namna gani? Kama hiyo gari unataka itakuja, kama baraka ambayo unataka itakuja, kama kuongezeka kwako kutakuja. Sikia mstari wa 7 unasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendwa. Hapa jameni, kuna jambo, kuna masharti ambayo yamewekwa. Jambo la kwanza ni mimi na wewe tukae ndani yake. Jambo la pili, maneno yake yakae ndani yetu.
Kwa hivyo kama haujaweza mambo hayo mawili, haujaweza kukaa ndani yake na maneno yake ama neno lake halimo ndani yako, nataka nikwambie safari hii ni telezi sana, safari hii ni ngumu sana, ila ukifaulu kwa hayo mawili, maandiko inasema sasa omba lolote utakalo nawe utatendwa. Kwa hivyo njia ni rahisi hii, amua kukaa ndani yake Yesu Kristo na kujitenga na dhambi, na kujitenga na tamaa za mwili huu, na kujitenga na uogo na utapeli, na kujitenga na mambo yasiyofaa. Ukae ndani yake, sababu hauwezi kukaa ndani yake na mambo ambayo hayaeleweki katika ufalme wake. Lazima uyaache kando ili ukakae ndani yake, naye akae ndani yako. Na basi anapokaa ndani yako, faida ndizo hizi: ujue kile ambacho wewe kama mwanadamu ama kama tawi hauwezi, yeye anaweza. Baraka usio nayo kama mwanadamu, yeye ana ile baraka. Uwezo usio nao wewe kama mwanadamu, yeye ana ule uwezo. Aha, nguvu ambazo hauna kama mwanadamu, yeye ana zile nguvu. Na ndio anasema ukikaa ndani yake na maneno yake yakae ndani yako, basi una nguvu za kuomba chochote utakacho, nawe utatendwa. Unataka kujenga nyumba, omba, Bwana atakujalia kujenga. Unataka kununua gari na umetimiza masharti yale, omba naye atakutimizia. Unataka watoto wasome na wapate karo ya kutosha, kaa ndani yake na neno lake likae ndani yako. Basi kutoka hapo omba lolote utakalo nawe utatendwa. Unataka uoe ama kuolewa, kaa ndani yake na maneno yake yakae ndani yako. Basi kuolewa sio shida. Omba mke, omba mume ambaye unatamani upewe, na mambo yale utatendwa. Basi unataka uhame mahali ambapo upo uende sehemu nyingine, kaa ndani yake na maneno yake yakae ndani yako. Omba sasa lolote utakalo na utapewa. Mwaka huu jameni, umebeba baraka za kila aina kwa wote ambao wataweza kutimiza masharti haya, na umebeba hasara za kila aina kwa wote ambao watajitenga na masharti yale. Na kwa hivyo siku ya leo uamuzi uko mikononi mwako, uamuzi uko mikononi mwako, hauko mikono mwa mzazi wako, hauko mikononi mwa wazazi, ama hauko mikononi mwa majirani, hauko mikononi mwa marafiki zako. Uamuzi uko mikononi mwako. Unaweza kuamua kuwa tawi tangia siku ya leo na uendelee kusafishwa na kuzaa zaidi, ama unaweza kubaki mtu wa kawaida uondolewe kwenye mti. Na ukiondolewa kwenye mti, nimesema hautaondolewa kuwa mshirika kanisani, utabaki mshirika, ila mshirika ambaye Bwana mwenye mavuno hamjui, hamfahamu. Kwa hivyo usipende sana kuwa kanisani, penda kuwa tawi ndani yake Yesu Kristo. Hata sasa ukibaki kanisani, maisha yako yatakuwa mazuri na ya baraka. Nataka nikuombee wewe ambaye ulikuwa umeokoka ila ukaondolewa sababu ya kuzembea kwako ama kukosa kuelewa kwako. Na pia nataka niombe na mwingine ambaye sasa anauliza, nitafanya nini nipokelewe katika ufalme huu ama niokolewe? Ninyi wawili mtarudia maombi haya nyuma yangu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo nimesikia neno lako na nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiponya na dhambi zangu. Naomba unisamehe dhambi zangu, uovu wangu na makosa yangu, na unitakaze kwa damu yake Yesu Kristo, na zaidi uliondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Natangaza siku ya leo nimempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu, na nimeokoka Milele na milele nitadumu ndani yake. Asanti kwa kuniokoa na kunidumisha. Kwa jina lake Yesu Kristo nimeomba. Basi kama umeomba ombi lile, jameni, umebadilishwa na umekuwa tawi. Sasa yako ni kufundishwa. Tafuta kanisa ambalo linafundisha Biblia na linaamini katika Biblia, sio sarakasi, na uendelee kulelewa na neno la Bwana. Wacha nifunge kwa neno la maombi. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lake Yesu Kristo nasema ni asanti, sababu kuna watu siku ya leo umeokoa. Naomba Baba wetu wa mbinguni uwajali wote ambao umewaokoa na uwaongoze kwa Roho Mtakatifu kwa makanisa mahali ambapo watalelewa na kufundishwa neno lako. Na Bwana wa majeshi, utakapoendelea kufanya vile, wakumbuke watenda kazi nao uwabariki na kuwafariji na kuwaongeza nguvu, wakaendelee kufanya kazi na huduma zako hizi. Na basi zipokee tena sifa, heshima na utukufu, sababu ni zako milele. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amina. Bwana akubariki sana. Turejee upande ule mwingine wa studio, tupokezwe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii, na usisahau narejelea tena sasa na kipindi cha Mwana wa Kiume, na Mungu akubariki unapoendelea kutegea.